Mimi nataka utuambie ulichojifunza kupitia maisha ya mtoto wako Dorcas, ambacho baada ya kuelewa ulisema sikujua kama kuna lesson ya namna hii, na ulikuja baadaye ukaielewa na unaweza ukatuelezea.
Yeah. Kwa mtumishi wa Mungu Dorcas, huwa napenda kumuita mtumishi wa Mungu.
Yes. Yeah.
Nimejifunza utulivu.
Okay.
Nimejifunza utulivu katikati ya dhoruba. Mtu ambaye hakuwa anamfahamu Dorcas anaweza kaona kama kwa nini tulikuwa tumekaa kimya, why hatukusema?
Yeah.
Ni kwa sababu tulikuwa kwenye darasa la utulivu, la kukaa kimya.
Yeah.
Kwa sababu kwa situation ambayo tulikuwa tunaishi na mtoto wetu, ilikuwa inaniruhusu kusema chochote kwa wakati wowote.
Mm. Yes.
Nilikuwa nahitaji kupata niseme huruma, labda excuse kwa watu kwamba jamani asiwezi kwa sababu mwanangu yuko kitandani, mwanangu yuko hospitali.
Yeah. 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 Yeah.
Lakini Mungu alikuwa ananifundisha nikae kimya. There was a time kakaangu, nilikuwa na mume wangu anaelewa, kuna wakati mtoto alikuwa anaumwa to the point natamani nimwambie mume wangu tuseme tu, kisije kikatokea kitu tukasema kwa nini hatukusema.
Okay.
Lakini Mungu anasema kaa kimya.
Yes.
So kwangu mimi lilikuwa ni somo kubwa sana. Mpaka sasa hivi sidhani kama kuna kitu kinaweza kikatokea kikanifanya nika react haraka kama Mungu hajasema ni react, kama Mungu hajasema nifanye kitu fulani. So Dorcas ni somo la utulivu kwangu.
Mm. Somo la utulivu.
Yeah.
Tuambie sasa ilikujaje tukapata maono ya kufungua Dorcas Home Care baada ya kuwa sasa tumepitia hizo challenge.
Yes. Yes.
Nataka nijue kwa nini tukaona ni muhimu sasa tuwe na kituo.
Okay.
Yes.
Dorcas alizaliwa mwaka 2019 na wakati nimejifungua mtoto wangu sikuwa nimejua kama nitakuja kuhudumia watoto sasa hivi kama ninavyohudumia.
Okay. Mm-hmm. Yeah.
So mwaka 2019 nakumbuka wakati mtoto wangu anakuwa, unaanza kuona tofauti kwamba mbona hawi kama watoto wengine. Sasa alikuwa mtoto wa kwanza, it hard to know.
Yeah. Mm.
Lakini mamangu alikuwa anamuona, anajua. Mimi nilikuwa tunasema labda atakaa, labda atakaa. So baadaye wakatupeleka CCBRT kwenda kufanya vipimo zaidi tuone hali ya mtoto ilivyo.
Yes. Yeah.
And before that, mimi zamani nimekuwa nikifanya huduma na wamama.
Okay.
Wakati niko binti mdogo nafanya na wadada, tunafanya huduma hivyo hivyo. Sasa baadaye nikaa namuuliza Mungu, mbona nafanya vitu vingi huku naimba huku nafanya Sasa nikamwambia Mungu, umeniweka eneo gani?
Mm. Yeah, yeah.
Sasa nafanya na wadada na nini, lakini which area exactly?
Mm.
Umeniita kwenye eneo gani? So baada ya kumpata Dorcas, nakumbuka siku tukaambiwa tuna CCBRT, tukaingizwa kwenye chumba cha therapy, cha mazoezi kwa watoto.
Mm. Yeah.
Sasa mimi sikuwa najua mwanangu ana shida gani. Na mwanangu alikuwa mdogo kumbuka. Kwa hiyo ni ngumu kujua kwamba huyu mtoto ana shida gani. Ila tu nilikuwa najua hajaweza kukaa bado. So tulivyoingizwa kwenye kile chumba kwa mara ya kwanza, sasa ndo naona watoto wengine wakubwa wako mle wanafanywa mazoezi.
Mm.
Mimi nikashtuka, nikamuuliza mama, mbona tumeletwa huku?
Yes.
Naona kama nimepelekwa eneo ambalo sistahili kuingizwa.
Yeah, silo.
Mamangu sasa, mamangu ni muuguzi mstaafu.
Okay.
Hakuweza kunijibu.
Mm.
Baadaye nimekaa naangalia, naona tena watoto wanaozidi kuingia, naona wamama wamebeba watoto wao wakubwa migongoni. Mama unamuona na mwili mdogo lakini mtoto amenenepa. Sasa kwa sababu amekaa tu hawezi kufanya kitu, kwa anazidi kuwa mkubwa, amebeba mtoto mkubwa mgongoni, anaingia naye.
Mm. Yes.
Nikaanza kushtuka, namwambia Mungu, unafanya nini hapa? Then kwa sauti ndogo Mungu akaniambia, unakumbuka ulikuwa unaniuliza ni eneo gani nimekuita?
Ah.
Then Mungu akaniambia, this is your ministry. Nilishindwa kuvumilia, nikatoka nikaingia chooni nikalia. Nilimwachia mama mtoto nikaingia chooni nikalia sana, nikamwambia Mungu siwezi. Mungu tena akakaa kimya kuongea, kaniachia hiyo assignment, akakaa kimya. Sasa kia nikimuuliza Mungu, sawa umeniambia hii ni huduma yangu, nafanyaje? Amekaa kimya. Mungu anafanya tu vitu vingine, anatusaidia kwenye uimbaji na vitu vingine.
Mm.
Lakini kia nikimuuliza how about Dorcas, Mungu anakuwa hajibu tena. So tukawa tunaendelea kumsubiri Mungu mpaka aseme.
Mm.
So mwaka 2024 mwishoni ndo Mungu akatupa kibali cha kusema sasa Tunaweza kuanza, lakini along the way safari haikuwa nyepesi. Na kuna wakati tulikuwa tunatamani tuseme kama nilivyokuwa nimekuambia mara ya kwanza.
Yeah.
Lakini mimi nilimwambia Mungu, nilisema Mungu una uwezo wa kumponya mtoto wangu.
Okay.
Yaani Mungu within a second unaweza kumuinua Dorcas akainuka, unaweza. Lakini nikamwambia Mungu, if this is for your glory, siku ambayo nitasema story ya mtoto wangu, naomba nipe utukufu wa kuwasaidia watu wengine, nipe kitu cha kuwasaidia watu wengine.
Yeah.
Nisiseme story ya mtoto wangu watu wakaumia.
Yeah. Okay.
Sikuwa nataka hiko kitu. Siku nikisema story ya mtoto wangu niwe naonyesha huruma kwa watu.
Wow.
Nimwambia Mungu, the day nitamsema mtumishi wako Dorcas, iwe ni kwa utukufu wako. Kwa hiyo hata maono ya Dorcas Home Care Initiative yalikuwepo, lakini siku ya kuzaliwa Mungu alikuwa hajaamuru before.
Okay.
So mwaka huu 2025 Januari 12, it was her birthday, na Mungu akasema now the time imefika. Tukakiweka wakfu kituo na Mungu akatupa watoto wengi ambao tunahudumia na mpaka sasa tunamtukuza kwa ajili ya mtumishi wake Dorcas.
We're presenting Roc TV, transforming lives.
Roc TV, transforming lives.